Kwetu kwenye sima inafikia iko très cher par rapport na zingine fasi. Et pour la précision, kwetu sima iko mu 11 $ na 10.5, mais malheureusement ikifika Bukavu les mêmes produits banaiuzisha 8 $. Ikifika Goma kwenye kuko plus de 300 km hapa na Goma banaiuzisha mu 7.6. Les mêmes produits natoka Kabimba inaenda Burundi banaiuzisha mu 7 mu 8 $. Les mêmes produits ya sima inatoka Kabimba inafika Kamanyola, donc mu territoire ya Walungu banaiuzisha mu dala nane.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Tunaona mnapatikana hapa kwenye bandari ya Kasenga. Tuambie kiini yenu kukua hapa ni nini?
Asante. Kama gisi unaona watu ni wengi wamefurika, na nyuma yetu kuko askari polisi ambao wamekuja kutushindikiza kwenye mgomo baridi, na mgomo baridi ambao unakuwa na malengo ya kuomba ciment iweze kushuka bei kwa sababu raia ya Uvira imeteswa miaka mingi sana, ambapo kila mtu anajua ya kwamba ciment inatoka Kabimba province ya Tanganyika inakuja Uvira, na wakati nakuja Uvira, Uvira njo lieu ya entreposage njo kwenye nafikia na inaenda zingine fasi, mais malheureusement zingine fasi kwetu kwenye sima inafikia iko très cher par rapport na zingine fasi. Et pour la précision, kwetu sima iko mu 11 $ na 10.5, donc pour teneur ya 42% na 32 na 32%, mais malheureusement ikifika Bukavu les mêmes produits banaiuzisha 8 $. Ikifika Goma kwenye kuko plus de 300 km hapa na Goma banaiuzisha mu 7.6. Les mêmes produits natoka Kabimba inaenda Burundi banaiuzisha mu 7 mu 8 $. Les mêmes produits ya sima inatoka Kabimba inafika Kamanyola, donc mu territoire ya Walungu banaiuzisha mu dala nane. Tunajiuliza sisi Uvira tulikoseaka Mungu nini? Na hii hali imekwisha kufanya miaka kama mbili kama tatu depuis cimenterie société GLC plutôt bako bana exploiter ciment. Tuliona wakuu viongozi kwenye jimbo adili ya swali me ili, na wengine hapa Uvira mekaonekana ya kwamba hawajali raia. C'est comme ça que tulisema inawezekana ya kwamba nao wako complice mwa hii hali, na ndio maana sisi raia leo tukadécider siku ya tatu tariki 15 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 tuje tujikomboe kwa kukataza hakuna sima kutoka Uvira kwenda Bukavu, Goma na Rwanda mpaka gisi watashusha bei. Tuko hapa, kesho yake tuko hapa, kesho yake iko hapa, c'est-à-dire siku zote tuko hapa mpaka gisi sima itashuka bei, na tuna lancer un appel trop vibrant ku société ambayo wanaita Anda Logistique. Tunayua que njo service iko nafanya transport ya sima. Hatutaki uchokozi na raia ya Uvira. Tunashukuru d'ailleurs wenzetu wa Plaine paske balisha emboîter pas, balisha tuaccompagner nao balishafanya communiqué que non zile magari zisipitake tena mu Plaine tant que sima hayashuka bei. Tunashukuru raia ya Uvira kwa sababu wakati tulianza lutte tulisema libération haitatoka ni ku Occident ni ku Orient, mais plutôt libération inapashwa itoke kwetu sisi wenyewe. Voilà pourquoi unaona umati wa watu tumekuja kujikomboa kwa kulomba sima ishuke kudala saba. Tuliambia wakubwa hatuwezi uza sima tena yulu ya zile zingine mamingini parce que loi ya économie nakwambia plus que produit inasubir ma dépenses za mingi, c'est autant aussi prix inakuwa mingi. Ça veut dire concrètement que Bukavu, Goma, Rwanda njo ile sima ingelikuwa très cher et que Uvira kwetu nakuwa moins cher. Maintenant c'est le contraire. Tunaona ya kwamba que baliona baliwazia que Uvira haina wa kuwatetea, mais Uvira wa baba wa mama walitusomesha sisi vijana, na ndio maana naona ya kwamba tumekuja kujikomboa sisi wenyewe parce que même si wako na stratégie ya kutufaire taire, hawawezi weza kutunyamazisha. Watu wawili wa sijui kama wa politicien, sijui kama autorité Uvira wanawazia ya kwamba watatunyamazisha kinywa sisi raia ya Uvira. Tunawahakikishia ya kwamba hatutanyamaza na hatutanyamazaka jusqu'au bout na solution mpaka réduction ya sima kudala saba.
Mpaka sasa hujajua chanzo ya kupanda kwa bei ya sima Uvira, na unasema Bukavu ni moins cher na Goma. Je, hakuna kisa kinasababisha kupanda?
Ndugu mtangazaji, adui ya mkongomani ni mkongomani yeye peke na adui wa Uvira ni mkaji wa Uvira yeye mwenyewe, kwa sababu wakati sisi tulijiattaquer ku société JLC ambayo iko ina exploiter ciment, ina fabriquer ciment Kabimba, mais malheureusement ukisikia ma réseaux sociaux ni wengine batu wenye bako banajichomoza chomoza. Alors nous on a compris que quelque part hii complicité, c'est un circuit. Et là na nukulu mkaji mmoja ambaye ametuambia ya kwamba que 90% ya marecettes juu ya sima inaendeka mfuko ya watu, c'est seulement 10% ndio inaendaka mfuko mu trésor public. C'est-à-dire que même les autorités sont complices parce que hatuwezi fanya kitu ya 2 ans, 3 ans tuko tunahangaika na banaona, parce que l'État est le régulateur ya prix ya produit mu république yote nzima, donc mu nchi yote nzima. Mais malheureusement hii indifférence iko di na nini, hii injustice iko di na nini? Trop c'est trop. Tumevumilia miaka mingi na ndio maana leo tumeamua hatuna tena besoin ya ba autorité ya banani ya banani, hapana. Tunakuja mena kujikomboa. Tuliambia ile société JLC kama wataki bakwe banatafuta avion ya kutoa sima yabo Kabimba, inafika inaenda Bukavu, inaenda Goma, inaenda mpaka Rwanda. Le contraire hatutaitika kabisa. Raia ya Uvira tuko déterminés mpaka gisi solution itakuwa. Tuliishi miaka mingi hatutumikishi sima ya Kabimba, tulikuwa tunaishi tuko mu zone sinistrée. Les gens ont besoin que réduction ya ciment ikuwe pour permettre à tout le monde kujenga, mais malheureusement bako banafanya sourde oreille. Ndio maana tulipenda tufanye pression pour que tuyue réellement chanzo iko wapi, adui iko wapi, na tayari raia ya Uvira imekusha kujua adui ni nani, na huyo adui mena njo mwenye tutafuatilia mpaka mwisho na solution réduction ya saki ya sima. Le contraire raia ya Uvira haitakubali.
Bwana Fredi Mndeva, tunakushukuru na tunatumaini ya kwamba labda malalamiko yako viongozi wataichukulia nafasi.
Ningekwambia haiko malalamiko yangu, ila ni malalamiko ya raia ya Uvira yote nzima. Mimi niko porte parole tout court.
Usikose kusubscribe channel yetu.